Siku kama tatu hivi zimepita, kuna posti ambayo Diamond aliweza kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, ikiwa ina story ya mtu ambaye ilibambikwa mtoto. So lile lilikuwa ni dongo kumwelekea Hamisa Mobetto. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka Diamond Platnumz anaendelea kuposti vitu kama hivi, maana tunajua mambo ya mafumbo mafumbo yanakuwaga ya wanawake. Sasa Diamond tena inakuaje? Anyway, lakini tukaelewa kwamba yule bana ni mtoto wa Uswahili, ni mtoto wa Kiswahili, kwa hiyo mambo ya Uswahili Uswahili ndo ya kwake. Sasa ikabidi tuingie chimbo ili kuweza kufuatilia kwa nini anamwandama Hamisa Mobetto na kusema kwamba yule mtoto sio wa kwake na vitu vingine kama hivyo. Bwana, tukapata story na kugundua vilivyoko nyuma ya pazia kwamba ni mazito mpaka mazito tena. Unaambiwa bwana Hamisa Mobetto baada ya kuzaa na Diamond Platnumz mambo si yalikuwaga mengi kwenye familia kama mnakumbuka. Na mama mkwe akawa hamtaki mama mtu, huyo mtoto hawana imani naye, na mpaka sasa hivi hata birthday za Dylan wamekuwa hawazisherehekei sana na hatujui ni kwa nini hawafanyi hivyo, hawatoi support wala ushirikiano kwa Dylan kama familia yao. Lakini watoto wa South Africa wakifanya birthday tayari watu wanaondoka nyumba nzima wanaenda kusherehekea birthday. So hii imekuwa ikimuumiza sana Hamisa Mobetto, lakini amekuwa haongei. Juzi kati imeibuka pia taarifa kwamba mtoto wa Hamisa ni wa Billnass. Hii kitu ilimuuma sana Hamisa mpaka akaamua kuweza kuposti kusema sana kwa wale watu ambao wameweza kusambaza hizo taarifa, kwa sababu ni mtoto ambaye amekuwa akikataliwa. Sasa na mtu mwingine tena anapokuja na kuanza kuzungumza vitu kama hivyo, Hamisa akaona sio vizuri. Sasa ukweli ambao umepatikana juu ya Diamond kuweza kumkataa huyu mtoto, yani sababu za Diamond kuweza kukataa sasa waziwazi kwamba Dylan sio mwanae, ni kwamba Diamond baada ya kushuku kwamba yule mtoto sio wa kwake, alimwomba Hamisa wakapime DNA. Of course walienda na wakafanya DNA, hiyo ilifanyika. Lakini baadaye unaambiwa kuna mtu mwingine akaenda kufanya DNA pale, yani Harmonize alikwenda kufanya DNA ya yule mtoto na majibu yakatoka ni wa kwake. Lakini kilichokuja kutokea, Sara ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize aliweza kuja na majibu tofauti na yale ambayo Konde Boy aliweza kuyaposti kwamba yule mtoto kweli ni wa Harmonize, na majibu ya pili yakaja tofauti kwamba sio wa Harmonize. So ikawa tayari imeingia shaka hapo, na Diamond aliweza kuona hayo, kuona ambiwa moja kwa moja aka connect dot na kuona kwamba inawezekana pia kuna mistake ilifanyika na kwake, huenda ikawa yule Dylan wa Hamisa sio mtoto wake. Kwa hiyo Diamond akachill, akatulia tu, hajafanya chochote. Then kuna mtu mwingine tena kutoka katika hospitali hiyo hiyo akadoubt na kusema kwamba majibu yamekuwa tofauti. Ehe. Sasa hapo ndipo Diamond akaona hapana, yale majibu sina imani nayo. Kwa hiyo akamtaka Hamisa Mobetto watoke nje ya nchi waende wakapime DNA, na hataki tena DNA ya Tanzania hapa. Sasa unaambiwa Hamisa baada ya kuambiwa hivyo akaanza kukataa na kuuliza kwamba kwa nini kila siku ni mimi tu ndo nadaiwa DNA wakati wewe una baby mama kibao na una watoto kibao, kwa nini kila siku unadai mimi DNA ili uweze kutoa child support? Na Diamond akasema kwamba kama hutotaka kufanya DNA katika nchi nyingine basi hutoweza kupata child support. Hamisa ikabidi akubaliane na hilo. Pamoja na kwamba Hamisa amekubaliana na hilo swala la Diamond kutoa child support, lakini ni kitu ambacho kinamuuma sana. Na ndio maana unaona siku hizi Diamond hamtunzi yule mtoto, lakini Hamisa hathubutu kwenda kudai child support huko mahakamani ambapo alikuwa anakwenda mwanzo, kwa sababu Diamond ndio hivyo ametilia mashaka hayo majibu ya DNA na anataka wakapime tena, lakini Hamisa hataki. So ili kuepusha hizo mambo zote hapo, ameamua tu atulie. Sasa kuna hizo vuguvugu zilikuwa zikiendelea, halafu sasa na Mpoki naye ndo akaja kuzungumza yale ambayo aliyazungumza. Ndio maana dada yetu Hamisa alipaniki zaidi na kusema kwamba watu mnamtafuta nini? Maanake tayari alikuwa na hasira za kuambiwa kwamba warudie DNA, halafu kila siku ni yeye tu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Swali ambalo wananzengo wanajiuliza, kwa nini Hamisa anakataa kurudia DNA kama kweli ana uhakika yule ni mtoto wa Diamond Platnumz? Kuna ugumu gani wa kwenda kufanya hiyo DNA huko Diamond anakotaka ili kuweza kuondolea mashaka hao familia ya Diamond na waendelee kumtunza huyo mtoto, kwa sababu mwisho wa siku hapo italeta mgogoro, alafu mtoto atakosa haki zake kwa baba yake na itakuwa ni mbaya sana sana sana. Kwa hiyo kama Hamisa ana uhakika huyo mtoto ni wa Diamond, basi angeenda tu kupima hiyo DNA ili mambo yaishe, kwa sababu sio kwamba unaenda kuchinjwa wala sio unaenda kupigwa huko, ni just kupima tu DNA. Kwa nini anakataa? Question mark iko hapo, na watu wanaingia mashaka pia, kwa sababu ingekuwa ni kitu ambacho hakina mawaa ama hakina longolongo, basi Hamisa angeenda tena haraka tu, lakini kwa sababu anakataa Anataka kuwaaminisha watu tofauti. Kwa sasa hivi Hamisa Mobetto yuko zake single, hajamtangaza mtu wake, japokuwa anajitahidi sana kutangaza kwamba yuko na mtu, lakini mpaka atakapotuonesha huyo mtu ni nani ndio tutajua kwamba kweli yuko na mtu. Lakini pia kwa mujibu wake ni kwamba anaye boyfriend ambaye anamhudumia, anampa pesa nyingi sana, pengine ndio maana hata amekubali hiyo child support ya Diamond iweze kuondoka. Nimesema yuko single kwa sababu hajaolewa. So lolote inaweza katokea muda wowote. Kwa hiyo watu ambao hatujaolewa tunajihesabu kama No, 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 sitaki kusema hivyo tena. Okay, so kwa sasa hivi Hamisa ana maisha yake mazuri tu ambayo yanaendelea, pengine ndio maana hata ajali kuhusiana na hiyo child support ya Diamond Platnumz, na kwa kuwa ameamua kumsusa mtoto wake na yeye tayari ana uwezo wa kuweza kuhudumia familia yake, ameona hataki tena kuendelea kuwa anawabega, anawanyenyekea, unajua ile mtu unamsujudia, hataki tena hizo mambo. As long as watoto wake wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanasoma, basi hiyo inatosha. Lakini nikukumbushe kwamba ni baby mama wa Majizo pia, kwa hiyo huenda ikawa child support ya Fantasy inaweza ika provide kwa huyu mtoto wake mwingine, kwa sababu kama Fantasy atakula basi na Dylan atakula. Kwa hiyo kuhusiana na ada atapambana yeye kama mama, kwa sababu yeye mwenyewe pia anafanya biashara, anaingiza hela, anafanya matangazo, anaingiza hela. Kwa hiyo kumtunza huyo Dylan haitakuwa tabu. Na kuna baadhi ya watu pia wanasema kwamba Diamond aangalie sana asije akamkuta ambayo yamemkuta baba yake yeye mwenyewe, kwa sababu what comes around inakuwa inaenda pia around. Kwa hiyo awe makini sana, kwa sababu mwisho wa picha huyo ni mtoto, ni malaika, hana kosa. Ehe, lakini pia mama naye Hamisa ajiangalie na asije akawa yeye ndo sababu ya mtoto kutokutunzwa, kwa sababu kwa nini unakataa kwenda kufanya hiyo DNA kwa mara nyingine? Kwani utapungukiwa kitu gani kama wewe tu utaenda, mtafanya DNA na maisha yakarudi, mkarudi nyumbani, maisha yakaendelea, mtoto kama ni child support akapewa. Sasa hapo ndo unafanya watu wachanganyikiwe na kuona kwamba inawezekana baba na walakini. Good thing ni kwamba Hamisa Mobetto na watoto wake wako happy sana, na ni mama mzuri, anahakikisha kwamba watoto wake wanaishi na furaha, hawashirikishi katika matatizo yake pamoja na baba watoto zake kama ambavyo Faiza amekuwa akifanya. Faiza amekuwa akimuonesha sana yule mtoto wake kwamba wewe unatengwa, baba yako anamjali sana mke wake yule, baba yako anawajali sana watoto zake wale. Kwa hiyo ni mbaya sana, bora watoto waje wajue wenyewe wakishakuwa wakubwa kwamba kumbe baba alitufanyia hivi na hivi na hivi, lakini sio wewe kumwambia ama kumjaza sumu kwa namna yoyote. Mimi ndivyo ninavyoamini hivyo. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri ama ni njia nzuri ya kuweza kumkomesha baby daddy kwa kufanya hivyo, kwa kumsemea mtoto mambo mabaya. Bora unyamaze tu mtoto ajue. Bora unyamaze mtoto ajue kama ana baba ama hana, atajua mwenyewe, lakini usije ukaongea vitu vya hovyo hovyo, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa ukija kutafutana wenyewe watajua wenyewe. Yaani wewe usikae hapo katikati kama kizuizi kwa namna yoyote ile. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.